Hivyo nawakaribisha kwa jina la Yesu Kristo kwa uwezo wa Mungu. Kwa hivyo tunataka tushiriki tu neno asubuhi ya leo, neno ambalo Mungu aliweka kwa moyo wangu ili tukashiriki siku ya leo. Amen. Na nashukuru kwa ajili ya Pastor Koge, ni kama alihubiri topic yenye ambayo sasa hata nilikuwa nasema tuingie tu maombi, maana alihubiri akimalizia hapo anaongelea mambo ya kutoa, na mimi topic yangu ilikuwa ni hiyo. Amen. Sasa ni ameongea vile, sasa nilikuwa nataka kuongea. Sasa nikaambia Roho Mtakatifu, so nibadilishie message, maana ameshahubiri kile nilikuwa nataka kuhubiri, lakini nitaongea tu hiyo ili tukaweze kuelewa sana. Amen. Yeah. Kwa hivyo siku ya leo nawakaribisha na tutasoma kitabu cha Galatians. Galatians chapter 3. Wagalatia chapter 3 verse 10. Galatians chapter 3 verse 10. Na leo nilichelewa kuja kanisani, sipendi kuchelewa, ingawa nilikuja saa 3. Nilipita mpaka kwa sister yangu anakaa hapa chini. Nilienda kumwalika akuja kanisa kumchukua, nikakuta amekusanya nguo hapo za wiki mzima anafua. Akaniambia next Sunday atakuwa kanisani, nikamwambia sawa. So next Sunday tutakuwa na yeye na pamoja na familia yake pia. Mmesalimiwa sana na my wife. Amen. So tutasoma neno katika Galatians chapter 3 verse 10 na verse mpaka 14. Galatians chapter 3 verse 10 to 14. Nataka kusoma verse 10. Kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Ni dhahiri kwa kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Na Torati haikuja kwa imani, hali ayatendaye hayo ataishi katika hayo. Verse 13. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu atindikwaye juu ya mti. Na hapo ndipo point yangu iko hapo katika verse 10 na verse 13, ya kwamba verse 13, Kristo alitukomboa katika laana ya Torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu atindikwaye juu ya mti. Amen.
Amen.
So siku ya leo nataka kuzungumzia kuhusu the grace, the law and the grace. Vile Yesu alituondoa kwa sheria akaweza kutuingisha kwa neema. Kwa hivyo tunaishi kwa neema, tunatembea kwa neema. Hii ushuhuda tunatoa kwa neema ambayo alitindikwa pale msalabani. Ni kwa sababu Yesu alitindikwa pale msalabani ili tukaweze kukombolewa, na ndio maana tunaishi kwa neema. Hata kukula tunakula kwa neema, hata kutoa sadaka tunatoa kwa neema. Haleluya, Kwa hivyo hapa huyu ni Paulo anaambia kanisa la Wagalatia, maana kanisa la Wagalatia lilikuwa ni kanisa ambalo lilianza na roho likaanza likaweza kumaliza kwa mwili.
Amen.
And that's why ukisoma hiyo Galatians chapter 3 verse 1, Paul anawaambia ni nani aliyewaroga nyinyi? Je, nyinyi si mlikuwa pale Yesu akisulubishwa pale msalabani mkajionea? Saa hii mnasema nyinyi ni wana wa Ibrahimu, eh? Nyinyi ni wana wa Ibrahimu. Hawa ni Wayahudi na walijionea Yesu akisulubishwa mahali pale. Sasa Paulo anawahubiria, wanasema hao ni wa Ibrahimu, hawajui Yesu.
Na ndio maana Paulo anawaambia ni nani aliyewaroga? Ni kwa sababu mulianza na roho, sasa mnamalizia kwa mwili. Eh? Hata siku moja pia Yesu watu kama hao walikuwa kwa Yesu. Ukisoma John chapter 8, Wayahudi hawa, ndio maana Yesu akawaambia kama nyinyi mungekuwa wana wa Ibrahimu hamungenichukia. Mbona mnataka kuniua basi kama nyinyi ni wana wa Ibrahimu? Mbona hamuna imani? And that's why Paul hapa anawaambia ni nani aliyewaroga nyinyi wa Galatia. Lilikuwa ni kanisa, mlianza kwa roho na sasa mnamalizia kwa mwili. Kwa nini? Ni kwa nini hili kanisa Paul aliwaambia hivyo? Na ndio maana anawaambia in verse 14, Kristo alitukomboa katika laana ya torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa, amelaaniwa mtu atindikwaye juu ya mti. Kwa hivyo Yesu alitindikwa pale msalabani achukue laana za dhambi zetu, dhambi ya ulimwengu. Na Yesu alipotindikwa mahali pale, tunaona John chapter 19 verse 30. Kuna neno alisema verse 30, John chapter 19 verse 30, it is finished. Hilo neno it is finished ni kumaanisha imekwisha. Mambo yote manabii walinena, basi Yesu anasema ni it is finished, kwa sababu amekuja kufulfill. Hivyo ndio alisema in Matthew chapter 5 verse 17, I have come to fulfill what the prophet were prophesying about me. So I have come to fulfill the law. Kwa hivyo alikuja kutimiza ili watu wakaweze kutolewa katika sheria wakaingizwe kwa neema. Maana hiyo sheria ndiyo ni Mungu alitoa, na hiyo sheria ilitolewa kwa kanisa ambalo lilikuwa la jangwani, kanisa ambalo ni la Moses, sheria ambayo Mungu aliamurisha wana wa Israeli ya kwamba mtu akitenda dhambi alete ng'ombe wake, mbuzi wake, aletee kuhani, alafu kuhani ataingia patakatifu patakatifu aweze kufanya nini? Kusacrifice hiyo ng'ombe kwa ajili ya mwanadamu. Na ndio maana kanisa la jangwani Mungu ndiye aliweza kupatia Moses hiyo sheria, na Walawi ndio walikuwa priest katika kanisa la jangwani. Na wana wa Israeli walipokuwa wanaleta ng'ombe zao, basi walikuwa wanaleta ng'ombe, mtu analeta ng'ombe, hata kama uko na dhambi ya aina gani, unaguza mkono wako kwa hiyo kichwa ya ng'ombe, maana ilikuwa inasema ati ilikuwa inasemekana una transfer dhambi zako kwa ng'ombe, alafu unapelekea kuhani, kuhani anachinja. Kwa hivyo madhabahu ya Mungu ilikuwa inanuka uvundo wa damu za wanyama, eh? Ilikuwa inanuka uvundo sana. And that's why Mungu akakasirishwa na hiyo uvundo, akasema mimi nitamtoa mwana wangu wa pekee ili aondoe hii uvundo kwa madhabahu, eh? Ili mwanadamu asije tena kuleta ng'ombe ama kuku ama kitu chochote kama mnyama, ili madhabahu yangu yakuwe masafi, nisisikie harufu ya uvundo ya damu ya wanyama. And that's why akamtoa mwana wake wa pekee ili tukaweze kuishi ndani ya neema, si kwa sheria. Alituondoa kwa sheria. And that's why Paul anasema hapa Yesu alitindikwa msalabani kwa ajili ya neema, kwa ajili yetu sisi ambao tulikuwa tumelaaniwa, sisi ambao tulikuwa chini ya sheria. Hata wale wanasemanga Maria mama wa Mungu tuombee sisi wakosefu, they are under the law, they are worshiping the idol. Maana huyu mwanamke ukisoma that Galatians hiyo Galatians chapter 4, chapter 4 verse 5, unaona ya kwamba tusome verse chapter 4 verse kuanzia verse 3. Kadhalika sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa kawaida za kwanza za dunia, hata ilipowadia utimilifu wakati Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, Amezaliwa chini ya sheria kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Kwa hivyo hata huyu mwanamke aliyefanyika kumleta Mwokozi alikuwa chini ya sheria. Hiyo tu ni mwanadamu ambaye alifanyika, ni mwanamke tu alifanyika kumleta Mwokozi, ili Mwokozi azaliwe kama mwanadamu. Maana mwanadamu alilalamikia Mungu sana, eh? Mwanadamu ambaye ni Myahudi, na Mungu alikuja kufia hawa Wayahudi, and that's why anajulikana God of Israel. Saa hii vile alituletea neema, aitwangi God of Israel. Hata wale wanaombanga God of Israel, God of Israel help me, na kuambia ni heri ubadilishe maombi, usiende kuita God of Israel, ita Yesu Kristo wa Nazareti. Maana ukiita God of Israel unamkumbusha watu waliokuwa na kichwa ngumu, unamkumbusha hasira yenye alikuwa nayo. Kwa hivyo hata Mungu akishuka kwako anashukanga na hasira, maana umemwita, umemkumbusha hasira. Yeye alitoka huko, lakini you are just calling God of Israel. Na hao Waisraeli ndio alikuwa anataka ajulikane Mungu wa Israeli ili Waisraeli watii, lakini walimkana, walimkataa. Kwa nini walimkataa? Saa kidogo Musa ameenda, Joshua ameenda, wamerudi kwa miungu. Siku moja nakumbuka Mungu alimuita Musa 40 huko mlima Sinai. Musa akakawia 40 days. Alipokawia Mungu alimwambia wale watu macho huko chini wameniacha, wameanza kuabudu. Na yenyewe Musa aliposhuka alikuta Aaron ameongoza watu kuabudu, wametengeneza ng'ombe wanaabudu. Musa kushuka akaambia Aaron, what's going? Aaron akamwambia mimi hao watu waliniforce. Mimi nikawaambia kila mtu atoe pete, maana walikuwa na pete za gold, nini za gold, viuno vya nini, kwa viuno za gold. So walitoa, Aaron aliwaamrisha watoe pete yenye wako nayo watengeneze ng'ombe waabudu. Na Musa aliposhuka akakasirika. Sasa hapa ndio tunaona si hasira ya Mungu, sasa ni hasira ya Musa. Akawaambia walio upande wangu kujeni huku, walio upande wa ng'ombe kujeni huku. The Bible says walio upande wa ng'ombe walikuwa wengi, and then dunia chini, ardhi ikapasuka ikawameza na ikajifunga tena waliokuwa upande wa ng'ombe. Why? Ni kwa sababu ya hasira ya Musa. Na hapa sasa Mungu ukiita Mungu wa Israeli unakuanga unakumbusha hasira za Mungu, maana Mungu alitembea na wana wa Israeli akiwa na hasira, alikuwa anawatandika barabarani wanakufa, and that's why at the end hawakufika Kanaani, ni watoto wao walifika, maana Mungu aliona sasa mioyo yao ni migumu, sasa wacha awazungushe tu. Biblia inasema Kanaani ilikuwa karibu sana, ilikuwa karibu hata ungechukua, lakini Mungu aliwafanya wazunguke mahali pamoja, wakufia kwa barabara. So the Bible says Joshua na Wakalebu na watoto wao ndio waliingia katika Kanaani, sio hao Waisraeli. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Mungu ni Mungu ambaye alikuwa ni Mungu wa rehema. Alikuwa anataka wana wa Israeli wamnyenyekee na watii na waelekee mahali ambapo Mungu anakusudia. And that's why today ninazungumzia kuhusu the grace and the law. Kwa hivyo hawa wana wa Israeli walikuwa under the law, na hiyo law ndio Mungu ambaye alipeana. Na hiyo law sasa, wacha niingie katika sasa niongelee kuhusu vile Pastor Koge aliongelea kupeana, na hapo ndio nitaongelea sana kutoa sadaka zako. Wana wa Israeli walipewa amri Mungu akaamrisha Walawi, aliambia Moses, weka Walawi kwa nyumba, ndio wana wa Israeli wao wanafanya nini? Wanakuja wanatoa zaka zao za dhambi nini, kila kitu dhabihu. And that's why walipowekwa mahali pale Walawi, kwa hivyo wana wa Israeli walikuwa wanatoa sadaka za dhambi, wanatoa ng'ombe kila mwaka, dhambi kila mwaka. Mwaka ikiisha, mtu anatoa ng'ombe.
Mwaka ikiisha unaenda na ng'ombe ingine. Lakini saa hii kwa neema Yesu aliweza kuondoa. Saa hii hatuendi kwa nyumba ya Mungu na ng'ombe, maana Yesu aliondoa hiyo. Kwa hivyo Yesu alipotindikwa pale msalabani, kwa hivyo hatuenendi tena na ng'ombe. Sasa tunatazama msalaba, mahali Yesu alimwaga damu akasema in John 19, "It is finished." Hakuna tena kumwaga damu ya kwa madhabahu, hakuna tena kuenda na dhabihu kwa ajili ya mchungaji. Na ndio that's why uliona pasia ikararuka pale wakati Yesu alikata roho. Biblia inasema pasia ikararuka, kumaanisha hakuna kuhani mwenye ataingia kwa pasia tena kupeleka ng'ombe. Sasa sisi wote tumefanywa makuhani, tunaweza access msalaba tukiwa na dhambi, tunaenda kwa msalaba, tunaambia Kristo tumekuja na mizigo. And that's why anasema njooni wote waliolemewa na mizigo mizito, njooni kwa msalaba ili niwapumzishe. Kwa hivyo tunaenda kwa Yesu kila mmoja kwa msalaba wa Kristo. Saa hii hatuyuko tena kwa neema, hatuyuko tena kwa sheria, tuko kwa neema ya Yesu. Hata hii kutoa tunatoa kwa neema, eh? Hata hii tithe si kanisa la Kristo, mimi sijui kwa kanisa la Kristo, kanisa ambalo lilianza pale katika chumba cha juu, sidhani mahali Yesu aliweza kwa akili kusema toeni tithe. Sasa nimekuja kwa kanisa la Kristo, maana kanisa la Kristo Yesu alipokuwa hapa akahubiri, hakuna mahali mimi nimesoma Yesu akaamrisha toeni fungu la kumi kwa kanisa la Kristo, kanisa ambalo lilianza in upper room. Sijaona Paul ama Peter amesema toeni fungu la kumi. Fungu la kumi lilikuwa ni la wana wa Israeli ambao Mungu aliwaamurisha kanisa la jangwani, na ndio maana anawaambia in Malachi yenye wahubiri wanapenda kuquote any, hata mtoto mdogo anajua Malachi 3:10, eh? Malachi 3:10 ya kwamba toeni zaka zenu, toeni fungu lenu la kumi ili kusiwe na kuwe na chakula kwa nyumba ya Mungu. Toeni ama wanaquote verse 8, kwa nini mnamwibia Mungu, eh? Kwa nini mnamwibia? Hiyo ndio wanaquote mpaka saa hii, na ndio maana kanisa la saa hii, kila kanisa liko chini ya sheria, halijaondoka kwa sheria bado, liingia kwa neema, halijagundua neema ya msalaba. Kanisa lolote ama mtumishi yeyote ama pastor yote ama archbishop yote anayeongoza watu, imeandikwa in Malachi, na hiyo ndio msingi. Mnamuibia Bwana mpaka mtu akifanya kazi hata apate 20 bob anatoa 2 bob, anajua asipotoa anaibia Bwana, maana ametishiwa na pasta, utaenda jehanamu. Eh? Usipotoa fungu la kumi wewe mbinguni hauingii, maana umemwibia Bwana. Sasa mimi leo nimekuja kusema ya kwamba unamwibia Bwana kwa imani, ni kwa sababu wewe haujaamini msalaba, haujaamini Yesu. John 19 verse 30 alisema it is finished. Haujaamini damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kwa hivyo kutoa kwetu haifai tutoe kwa sababu ya sheria, lakini saa hii kanisa mingi linatoa kwa sababu pastor amewatishia you are going to hell. Watu ukienda kanisani saa hii mioyo yao wanatoa kwa sababu waliambiwa wasipotoa milango ya mbinguni na madirisha ya mbinguni imefungwa kwako. Of course imefungwa kwako kwa sababu gani? Hauna imani ya Yesu Kristo ambaye alimwaga damu msalabani. Hauna imani kwa sababu gani? Haujaamini ama haujaweka imani yako kwa msalaba, eh? Wewe umeweka imani kwa Malachi, na hii Malachi ni wana wa Israeli waliamrishwa. Those people God told them to Offer their sacrifice or to tithe. And na hii verse 8 vile anasema in Malachi verse chapter 3 verse 8 ya kwamba kwa nini mnaniibia? Why are you robbing me? Anaambia hawa Walawi ambao walikuwa kwa madhabahu ya Mungu, maana yeye Mungu aliamrisha Walawi ndio wakule kwa hiyo madhabahu, lakini kuna sehemu ya Mungu alikuwa anafanya nini? Ameamrisha ya kwamba wamletee kwa pahali patakatifu, lakini Walawi wakafanya nini? Wakaanza kuiba na ni mapristi na wameamrishwa na Mungu, wakaanza kutoa. Hawakuwa wanatoa yote, walikuwa wanatoa nusu yenye Mungu alikuwa ameamrisha. Sasa hiyo spirit ndio waliambukiza nayo wana wa Israeli. Sasa wana wa Israeli hata wakuwa wanatoa tithe yote, and that's why Mungu anawaambia, "Why are you robbing me?" Kwa hivyo si kanisa la Kristo lilikuwa linaambiwa, "Why are you robbing me?" Ni kanisa la jangwani, si kanisa la Kristo ambalo lilianzishwa pale katika chumba cha juu. Maana hatuoni Yesu Kristo, Paul, Peter anaambia nao tithe wakati the Holy Spirit ililand, ili reign in Act chapter 2, Petro akasimama. Hatuoni mahali Petro anasema, "Now it is time tumtolee Bwana dhabihu kwa ajili ya Roho Mtakatifu, tutoe fungu la kumi kwa ajili ya dhabihu, kwa ajili ya Roho Mtakatifu." Hakuna. Lakini tukisoma hiyo act yote tunaambiwa ya kwamba na watu watu kwanza waliongezeka 3,000. Walipoongezeka, maana kanisa lilikuwa 120, wakaongezeka. So walipoongezeka wale 3,000, the Bible says walipokusanyika in one accord, people were bringing their labors to the feet of the apostle. Walikuwa wanaleta vitu zao kwa miguu ya apostle, hawakuwa wanasulutishwa. Ni watu walikuwa wanauza mashamba, wanauza vitu zao, wanauza vitu, mali zao. Hakuna Petro hakusema mwende muuza, walikuwa wanauza vitu zao wanaleta miguuni pa mitume. Kwa nini? Ni kwa sababu wamepokea roho wa giving. Ni kwa sababu vile wamejazwa sasa, wako na roho ya giving na wako na Holy Spirit, wanajua wanapatiana kwa Yesu, wanajua wanapatiana kwa Mungu wa juu. Kwa hivyo wanapatiana ni kwa sababu wanampenda Mungu, wanapatiana kwa sababu the Holy Spirit leads. So in the church of Christ we give because we love God. We give vile Pastor Gogo alisema we give because we have faith on God, because we love God, because the Holy Spirit leads. Eh? Lakini sasa watu ambao wanatoa kwa fungu la kumi, mimi naweza waambia si Roho Mtakatifu anawaongozanga kutoa, ni wamefosiwa na bishop wao, wamefosiwa na apostle wao, wamefosiwa na pastor wao. If you don't give tithe, milango itafungwa. You will never be blessed. Of course, you will never be blessed because you don't have faith of Jesus. You don't have faith of the cross of Jesus. Milango yako itafungwa hivyo kwa sababu haujagundua damu ya Yesu. Kwa hivyo all pastors ambao you lead people, they lead people to tithe. We are not under the law. The law was for the Israel and the Levites. Na hapo ndipo Yesu alisema in Matthew 5:17, "I have come to fulfill the law." Nimekuja kukamilisha yale manabii. Ndiyo unaweza niuliza kabla ya sheria, before the law, Ibrahim alitoa tithe. Of course Ibrahim alitoa tithe. Lakini ukisoma mahali alitoa tithe in Genesis chapter 14 verse 20, hakuna sauti ya Mungu hapo wakati alikutana na Melchizedek. Hakuna, hatuoni sauti ya Mungu nao Yeye alikutana na Melchizedek, Melchizedek akambariki, na Biblia inasema Ibrahim alikuwa ametoka vitani akaweza kufanya, akakuwa na ushindi. So alipokuwa anarudi akakutana na mfalme Melchizedek. Na huyu Melchizedek, Biblia inasema alikuwa ni kuhani wa Mungu, na alipokutana naye hatuoni sauti ya Mungu inamwambia nao Ibrahim ya kwamba now Melchizedek has blessed you, now tithe. The Bible says Ibrahim, wakati Melchizedek alimbariki Ibrahim, tena akachukua tena kwa zile vitu ambavyo Melchizedek alimbariki, akachukua fungu la kumi kwa kila kitu, tena akampatia Melchizedek kwa moyo wake. The Biblia inasema he gave it Melchizedek 10% voluntary, kwa kujitakia, eh? Sio kwa kufosiwa. We don't see any voice of God telling Ibrahim now tithe. Ibrahim alitithe akijua mimi nina tithe kwa sababu ninampenda Mungu, nina tithe kwa sababu niko na imani kwake, nina tithe ni kwa sababu niko na tumaini kwake, nina tithe kwa sababu the Holy Spirit leads me to tithe. Hatuoni sauti yote ya Mungu. Na wakati Ibrahim alitithe mahali pale, hatuoni mahali pengine mahali alisimamisha tena anasema ati tithe ama tithe. Tithing sasa ndio tunaona kuanzia kwa Moses vile Mungu, ukisoma Deuteronomy, Leviticus, mahali pale Numbers, utaona vile waliamrishwa, vile Mungu aliwaamrisha wana wa Israeli. So hawa ni wana wa Israeli waliamrishwa, and that's why Jesus siku moja alipokuwa sasa anahubiri, Yesu alipokuwa anahubiri alienda kwa sinagogi na akakuta bado kwa kanisa la Mafarisayo wako hapo in Matthew 23:23. So akasimama mahali pale akaangalia vile watu wanatoa. Yesu aliwakemea, eh? Hakuambia ya kwamba ati tithe ni mnafanya, aliwakemea. Kwa nini Yesu aliwakemea? Hmm? Aliwaambia, tutasoma hiyo Matthew 23:23. Matthew 23:23. Aje tusome hiyo nisikuote. Vile Yesu aliwakemea Mafarisayo. Matthew 23:23. Aliwaambia aje? Alisema hivi: Ole wenu waandishi wa Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnaa na bizari na jira, lakini mumeacha mambo makuu ya sheria, yani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiache. Viongozi vipofu wenye kuchuma umbu na kumeza ngamia. Si unaona hapa Yesu anakemea, alikuta Mafarisayo wanatoa fungu la kumi, lakini alikuwa anawatayarisha, anawaambia sasa nyakati zinakuja, mimi hakuna kutoa fungu la kumi, kuambia watu watoe fungu la kumi. Na sisemi kutoa fungu la kumi ni mbaya, hapana. Ni yani najaribu kuambia mentality, eh? Uibadilishe hiyo mentality. Sisemi usitoe fungu la kumi. Hiyo mentality ya kusema ya kwamba ni sheria, ni sheria, si sheria kwa kanisa la Kristo. Hiyo ilikuwa ni sheria ambayo ni ya wana wa Israeli, si kwa kanisa la Kristo. Lilikuwa ni sheria kwa kanisa la jangwani, kanisa la Moses, lakini kwa kanisa la Kristo, so unaona Yesu anawakemea in Matthew 23:23. Anatayarisha hao watu, anasema kwa njia nyingine anawaambia waelewe, lakini hawakuelewa ya kwamba nitakapoondoka mahali hapa sasa hakuna tena kutoa hizo fungu ambazo mnatoa fungu la kumi, mnasema ni sheria. Hapana, Kwa kanisa langu mimi siambii mtu atoe percentage, na hakuna mahali Yesu alisema kwa kanisa lake watu watoe percentage. Hakuna percentage. Kwa kanisa la Jangwani ndio waliambiwa fungu la kumi, percentage, waliekewa percentage, lakini kwa kanisa la Kristo hatujawekewa percentage, eh? Inafaa tukipata hata milioni tusichune chune hivi, bora tu Roho Mtakatifu ako ndani yako na umesikia kutoa yote, we toa. Kwa kanisa la Kristo we give all, eh? Because una remember in Luke chapter, hebu some Luke chapter 21 uone vile Yesu alikuta yule mama. Luke chapter 21 verse 1. Akainua macho yake akawaona matajiri wakatia sadaka zao katika sanduku la hazina. Akamwona mjane mmoja maskini akitia mle senti 2. Akasema, hakika nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote, maana hao wote waliotia sadaka katika mali iliwazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo. Kwa hivyo kwa kanisa la Kristo tunatoa yote, vile huyu mama alitoa zaidi ya moyo wake wote. Hatutoi kwa sababu tuko nazo, tunatoa yote. Kama Roho Mtakatifu akikwambia toa, toa yote, toa pesa fulani, toa pesa fulani, toa, usizuie. Lakini wewe unasema vile umepata 10,000 unatoa 1,000 fungu la kumi, then haujatambua the blood of Jesus, haujatambua the foundation Jesus laid on the cross, haujatambua Yesu Kristo vile alisema pale msalabani, it is finished. Kwa hivyo kwa kanisa la Kristo we don't give percentage. Jesus hakutupatia percentage, we give all. Kama huyu mama vile alipeana, Yesu akasema huyu ametoa zaidi ya moyo wake wote, ametoa vyote alivyo navyo. Kwa hivyo kwa Yesu, kwa kanisa la Kristo tunatoa yote. Tunatoa ni kwa sababu tunampenda, tunatoa kwa sababu tuko na imani kwa msalaba, tunatoa ni kwa sababu tunamtumainia, tunatoa kwa sababu Roho Mtakatifu anatuongoza. Hatutoangi tu hivi hivi ama tumesulutishwa, lakini kanisa limeangamia ni kwa sababu watu wamesulutishwa ya kwamba wanamwibia Mungu, and that's why they normally quote only in the Malachi. Hakuna kitabu ingine, Malachi 3:10. Hiyo ndio mabishop wote wachungaji wanaquotingi hapo, now bring your all tithe kwa Yesu, kwa nyumba ya Mungu. But that was the church of wilderness. It was not the church of Jesus. Kanisa la Kristo hatutoi kwa kulazimishwa. Kanisa la Kristo tunatoa kwa sababu tunampenda, kwa sababu tuko na imani kwake, kwa sababu Roho Mtakatifu anatuongoza. Na ndio maana Paul anasema hapo katika Wagalatia, mahali nilisema point yangu iko hiyo, Wagalatia 3 mstari wa 10, ya kwamba kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana. Kwa hivyo they are the churches, they are under the curse. Pastors wanaongoza watu ndani ya laana. Na by the way, at the end, wale ambao wanaongozanga ama wewe unafuata pasta wako juu amekwambia ya kwamba unamwibia Mungu, my friend, hii naye niliyo Mungu alinipatia vision ya wachungaji na watu wake, eh? Ya kwamba hao mchungaji ako na kanisa na watu wake, mchungaji amesimama, mlango ya kuenda uzimani imefungwa, ya kuzimu imefunguliwa. So hii vision nikaona pastor ako hapo, nikauliza, mbona pastor, watu wote wanamwagika kwa moto, umefungua tu mlango? Sauti ndio nilisikia tu na tochi Ikamulika tochi ikamulika, inamulika mpaka ndani ya moyo mwanadamu. Nikaulizwa, "What do you see in that heart of that man?" Nikawambia naona pastor wao. Okay, ndio maana wanaenda huko. Kila mtu kwa moyo wake, kwa moyo wake, kwa moyo wake. Ni moyo pastor amejaa kwa mioyo yao. So nikauliza kwa nini usirushe pastor huko, hawa wasamee, maana pastor ndio aliwaongoza. Akaniambia sasa juu sasa wanaenda wote plus pastor. Pastor yeye kwa sababu pastor yeye ako na swali la kujibu, ndio maana nimewaweka kando niwaulize swali. So swali ambayo pastor wanaulizwa ni kwa nini ulihubiri huku identify mimi ndani ya mioyo ya hawa watu, ulijiidentify wewe. Kwa hivyo watu wanajua the mightiest prophet, watu wanajua the apostle, watu wanajua archbishop, lakini ndani ya mioyo yao hawajanitukuza. Hiyo ndio swali ambayo Mungu alikuwa anauliza mapasta. Alafu mapasta wako na mahali pao kwanza kabla warushwe kwa jehanamu, hey, tocha, watochiwe kwanza. And hiyo niliona nikasema we, nikaogopa. So today we are learning about the grace. Kama uko mahali pale wewe unatoanga kwa sababu ya kusulutishwa, kwa sababu pasta yako anakuambia unamwibia Mungu. Then Paul anasema hivi in Second Corinthians, that verse kila mtu anajua, Second Corinthians chapter 9. Second Corinthians chapter 9 verse 7, ya kwamba verse 7 nasema, Second Corinthians chapter 7, chapter 9 verse 7, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa kulazimishwa, si kwa huzuni wala kwa kulazimishwa, maana Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu. Lakini sasa tunaona watu wanatoa kwa ajili ya kulazimishwa, wanatoa fungu la kumi kwa sababu wanaogopa, wametishiwa, wameangushiwa uoga na wachungaji wao, mtaenda jehanamu. Wameangushiwa uoga, milango ya mbinguni itafungwa. Basi ni kumaanisha sasa wewe ni mwizi wa imani, kwa sababu haujagundua imani ya Yesu Kristo, imani ya kumwamini pale msalabani alisema it is finished. Kwa hivyo kwa kanisa la Kristo haujagundua ya kwamba Yesu alisema tutoe kwa sababu ya kila mtu kulingana na moyo wake, vile moyo wako unakusudia, vile Paul anasema Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu, si kwa kulazimishwa, si kwa kufosiwa, but people are tithing, are sacrificing because their pastor has told them, for them the fear. You will never inherit the kingdom. The door of heaven shall shut for you. Of course, the door of heaven shall shut for you because you have never known the true door. And the true door, it is Jesus Christ. John say in John chapter 9, verse 10, John chapter 10 verse 9, I am the door. Kwa hivyo haujagundua mlango, and that's why wewe unatishiwangwa ya kwamba milango ya mbinguni itafanya nini? Itafungwa. Of course itafungwa, imefungwa kwako wewe ambaye haujagundua Yesu Kristo ndio mlango wa kweli, haujaweka imani kwa Yesu Kristo ya kwamba alikufa pale msalabani. Kwako bado unaishi kwa sheria, haujagundua tulitolewa kwa neema, tunaishi kwa neema. Mimi siku moja tumeenda kanisa fulani na nilikuwa na mbao na my wife, nikaambia my wife, Jesus, pastor amesimama kwa hiyo basket sasa, na ilikuwa ukiangusha hivi ilikuwa mbao kama inalia. Kaambia sasa naenda kurusha hii mbao, naenda kurusha hii mbao sitalia, na ni kanisa yote sasa watu wanatoa manoti.
My wife akaogopa kwa mimi, nikasema naenda kuangusha. Na pastor alikuwa amesema hapo kwa basket. Today wale ambao wanatoa pesa noti na waombea na nawabarikisha. So walikuwa kila mtu akileta, "Baba bariki huyu na familia yake na watoto wake, Baba bariki kazi ya mikono yake." Mimi nilipofika hapo nilirusha hivi hiyo mbao ikafanya ngala ngala ngala. Pastor hakuzungumza kitu by the way. Alinyamaza. Nikapita nikaenda kukaa, nikaambia my wife tumeaibika. Alipita huyo mwingine noti, "Baba bariki huyu na familia yake, bwana yake, kila kitu eh?" Haki kwa hiyo kanisa. So siku ya leo nataka kusema nini? Ni kwa sababu kanisa la Kristo, viongozi ambao wako mahali pale hawaongozi watu kwa neema, ya kwamba kwa neema inafaa mtu ajitolee, vile Paul amesema in 2 Corinthians chapter 9 verse 7, ni kwa hiari ya moyo wako, eh? Na vile Yesu alisema kulingana na huyo mwanamke ya kwamba alitoa yote, eh? Kwa hivyo wewe kama uko kwa kanisa Kristo, kama vile Roho Mtakatifu akishuka kutoa, kama umepata milioni akikwambia toa hiyo yote, wewe toa yote. Ni kwa sababu kwa kanisa la Kristo we give because we have faith in Jesus, because we trust God, because the Holy Spirit leads. We don't give because we have been forced. No, but today we see the church people have been forced to tithe, and that's why they are cursed. Vile tumesoma katika Waibrania 3, not Waibrania, Wagalatia 3, Wagalatia 3 mstari wa 10 inasema, kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiye dumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati. Kwa hivyo kuna kanisa imelaaniwa kwa sababu wanategemea, wako chini ya laana, wako chini ya sheria, na sheria hizo pasta amewaingiza bado amewafungia kwa sheria ambayo Mungu alituondoa, sheria ya wana wa Israeli, sheria ya kanisa la jangwani. Kwa hivyo kanisa la jangwani tuliondolewa huko kwa kanisa la Kristo. Kanisa la Kristo ni kanisa la watu wote, eh? Mungu alikuwa tu anataka ajulikane Mungu wa Israeli. Kulikuwa na mataifa wengine, kulikuwa na mavajeni wengine, lakini Mungu alitaka tu kujulikana ili hao mataifa ambao wako huku wajue kuna Mungu wa Israeli, wakakuje kusujudu Mungu wa Israeli. Mungu alikuwa anataka tu kujitukuza kwa Mungu wa Israeli, eh? Hata vile Adamu alimuumba, sio Adamu aliumba peke yake, hmm? Kulikuwa na watu wengine before Adam. Ukisoma Genesis, hiyo Genesis chapter 1:26, kulikuwa na wanadamu wa kwanza waliumbwa na Mungu akawabariki, wakaenda. Mungu aliwabariki. Mungu alisema let us make, eh? Aliwaambia let us, wacha tukaumbe mwanadamu kwa mfano wetu. Alisema wacha. Ni nani hao waliambia wacha? Kwa hivyo kulikuwa na watu mahali pale, ndio Mungu akasema let us, eh? Lakini ukisoma in Genesis chapter 2 kuanzia verse 8 hapo sasa, Adamu hapo, Adamu ndiye anaumbwa, and the God formed a man. Hakuumba mwanamke na mwanamke, but in Genesis chapter 1:26 anasema let us form, na Mungu akaumba mwanaume na mwanamke na akawabariki akasema endeni mzaane. Lakini in Genesis chapter 2 verse 8 pale ukiendelea, now Mungu hakusema let us. Biblia inasema akamuumba mwanaume ambaye ni Adam. Eve yeye alitolewa kwa mbavu. Alipomuumba Akaweza kuset, akamwekea, akaweza kutengeneza Edeni, mahali watakutananga na ushirika na huyu mwanadamu, ili hapo mahali akapatakasa, maana kila kitu ilikuwa huko. Hakutaka huyu mwanadamu aondoke huko, alitaka huyu mwanadamu afanye nini? Akae huko. Why? Because hao wenye wameumba wa kwanza vile wameenda kuzaana, watakuja kujua ya kwamba kuna Mungu wa Adamu. Kwa hivyo hao wenye waliumbwa wa kwanza watakuwa wakileta dhabihu zao kwa Mungu wa Adamu, na Adamu ndio atakuwa kuhani wao, lakini Adamu mwenyewe aliasi, ndio maana akafukuzwa. So saa hii ndio aitwange Mungu wa Israeli ama Mungu wa Wayahudi, anaitwa Mungu wa wote. God of all. He is God of all. Ni Mungu wa wote, ni Mungu wa Mafarisayo, ni Mungu wa walevi, ni Mungu wa wachawi. Na ndio maana ukisoma Matthew chapter 5, Matthew chapter 5 verse 45, neno linasema ya kwamba na mvua huwanyeshea watu wote wenye haki na wasio haki. Kwa hivyo mvua ikinyesha kwako wewe mwenye haki, inanyeshanga the same same kwa mchawi. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu Mungu ni wa wote, and that's why he wants us to offer the sacrifice. He wants us to offer our all heart. That's why anasema toeni miili yenu kwa ajili kama dhabihu inayokubalika mbele za Mungu. Kwa hivyo kwa Mungu tunatoa miili zetu, tunajitoa miili zetu. Ukishatoa mwili wako, hakuna chochote kitakachokuzuia hata hiyo kutoa hiyo pesa yako. Hakuna chochote kitakachokuzuia kutoa hiyo mali yako umletee Mungu. Ni kwa sababu gani? Umejitoa kwanza, umetoa moyo wako kwa Yesu, umetoa moyo wako, unatazama damu ya Yesu aliyomwaga msalabani pale. That's why ukitoa moyo wako hakuna mtu yeyote atakuforce akwambie now you will go to hell because the door, Malachi says, the door of heaven shall shut for you. Then you are under the law. Yesu alituondoa kwa sheria, anatutarajia ile utajiri ambaye tunatarajia, si utajiri wa hapa, wa hapa itaisha, lakini kuna utajiri Yesu ambaye anatupangia in Ephesians, hiyo tutasoma Ephesians chapter 1, is quote hiyo verse 3. Utajiri ambao Mungu Yesu anatuwazia Ephesians chapter 1 verse 3, utaona mahali pale Ephesians chapter 1 verse 3, neno linasema hivi: atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote na za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo. Kwa hivyo baraka ambazo Yesu ametupangia ni baraka za ulimwengu wa rohoni, na hizi baraka za hapa Yesu alijua zitaisha, lakini sasa anatupangia, anatuwazia, anatuweka mawazo tukatazame msalaba, tukaweze kutoa sacrifice zetu tukitazama msalaba, ile upendo aliweza kumwaga pale wa damu yake pale msalabani. Kwa hivyo tuende na upendo huo, tujitoe sisi ili tukaweze kuuona ufalme wa rohoni ambaye anasema in Ephesians chapter 1 verse 3 ya kwamba atukuzwe Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Kwa hivyo tutazame hiyo baraka za juu, baraka ambazo ziko na Yesu Kristo. Kila kitu kiko huko huko, hakuna hizo baraka za juu hazitaisha, hizo baraka za juu hazitapatwa kutu, lakini za hapa zitapatwa kutu na zitaisha. Kwa hivyo Yesu anatutayarisha tutazame juu, kuna baraka zingine za milele za uzima, tukaweze kuweka imani kwa baraka za juu, ingawa za hapa atatubariki, lakini basi tutazame za juu, and that's why anatufundisha mahali pale kuomba, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, litakalofanyika hapa duniani. Litakalofanyika hapa duniani ni kwa sababu Baraka ambazo zitafanyika hapa duniani wacha zikaoperatiwe na nguvu za kutoka juu. Ni kwa sababu we are the local church. And then we are focusing to the universal church. The universal church is the church of Christ, the church of every believer who believe Jesus. Ndio inaitwa the universal church. Kwa hivyo katika universal church ama kanisa la Kristo hatujaamuriwa any percentage, na hakuna mahali Yesu aliweza kuamurisha kanisa lake alilolianzisha siku ya Pentekoste katika chumba cha juu ya kwamba toeni percentage hii. Hapana, tunatoa yote, tunatoa kwa hiari, tunatoa kwa sababu tunampenda, tunatoa kwa sababu tuko na imani kwake, tunatoa kwa sababu Roho Mtakatifu anako ndani yetu, anatuongoza. So I challenge you people who go to church and their pastor pour the fear in them that the door of heaven shall shut for you. Of course, shall shut for you because you don't have faith in Jesus. You don't have faith in the cross of Jesus. Kwa hivyo mlango haujagundua mlango ambao John anasema in John chapter 10 verse 9, "I am the door," ambaye ni Yesu Kristo. Haujatambua hiyo mlango. Kwa hivyo siku ya leo Yesu anatuambia hivyo, watu wanaenda wote, usipotoa kanisa sijui nini kanisa nini kanisa support kanisa, hakuna kitu kama hiyo. Once Yesu ameita mtumishi ako na kusudi. Hiyo ni kanisa ambalo ni la Kristo. Unajua kuna wachungaji wanasema watu wasipotoa kanisa hakuna support itakuwa, lakini once you are in the presence of God na uko na the Holy Spirit, kama kanisa ni la Kristo, kama kanisa si la Kristo, ni kanisa la pasta, hapo ndio wachungaji wako na wasiwasi wao wachungaji. Lakini kama kanisa ni la Kristo, God he will provide because he is the one that has called you. Eh? Tukimalizia tusome hiyo katika Philippians, tukimalizia na Philippians chapter 4 verse 9, verse 19. Hapo ndio watu wanajiuliza, oh, tusipotoa sijui kanisa ni support ya kanisa itaenda aje, kanisa litaenda chini. Lakini sasa hapa Paul anatuambia hivi Philippians chapter 4 verse 19 ya kwamba na Mungu wangu atawajazeni kila mnachohitaji kwa kadiri ya utajiri wake kadiri katika utukufu ndani ya Kristo. Mungu atawajazilieni kila mahitaji. Kwa hivyo haifai useme tusipotoa kanisa sijui alitapata nini, alitapata support. Hapana. Mungu, once you are in the presence of the Lord, the Holy Spirit is leading you, God will provide because the ministry is not for the pastor, the ministry is for Jesus. Kwa hivyo mtu akijua hivyo ya kwamba huduma ama mwito Mungu amemwita, ye anaachianga Mungu na anaambia Mungu vile umesema in Philippians 4:19, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachohitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Yesu Kristo. Mungu ako na utajiri wake, atatumana. Si tumesoma Ephesians chapter 1 verse 3, atatumana utajiri wa juu. Once you are patiently in his call, when you are patiently in his ministry, you are faithful. Eh? Hauna tamaa na vitu za hapa duniani, hauna tamaa na magari, hauna tamaa na kuambia watu come and connect kwa madhabahu, eh? Unaambia watu, yani uko na tamaa mpaka unaambia watu kuja mjiconnect kwa madhabahu. Mtu ajitoe dhabihu, dhabihu ile inamuumiza moyo, akuje ajiconnect na madhabahu. Sasa watu wanatoa title deed zao, watu wanatoa madhabihu zao, Kukuja kujiconnect na madhabahu. Na hii madhabahu unaona imetengenezwa nini? Na tiles. Tiles, wenye wametengeneza tiles ni Wahindi, na Wahindi wanaabudu ng'ombe. Kwa hivyo wewe umekuja kujiconnect na ng'ombe, na mwenye anakuongoza anakuongoza kwa ng'ombe. Sasa hizi tiles unakuja kujiconnect na ng'ombe. Kwa hivyo nyinyi wote hapo ni mnaabudu ng'ombe, eh? Unakuja kujiconnect na nini? Wewe toa mwili wako vile Biblia inasema in Romans 12, offer your body as a living sacrifice. Kwa hivyo hiyo ndio dhabihu Mungu anapendezwa nayo, na ukishatoa mwili wako kama dhabihu, then nobody will force you to offer. Nobody will force you and tell you that the door of heaven shall shut for you. Wewe utajua I am giving because I love God. I am giving because I have faith in God. I am giving because I trust God. I am giving because the Holy Spirit leads me to give, not by force. Paul ametuambia wale ambao wanatoa wamefosiwa, basi they are under the curse. So there are many churches, leaders are leading people to the curse. Na at the end of the day, mwenye kanisa akikuja, basi hiyo siku atawaambia mimi nilikuja, hata atakuquotia Matthew, ataquote Matthew 5:17. I say I have come to fulfill what the prophet were talking about me. And on the cross I spoke one word in John 19 that it is finished. So kuna watu wataenda jehanamu, watakuwa wakiruka jehanamu peke yao bila kuulizwa. Ni kwa sababu Yesu atawaambia hiyo si kanisa langu. That was the church that I commanded in the wilderness, but my church, ile kanisa nilianzisha in the day of Pentecost in upper room, sijaamrisha any percentage. Unaona watu walipojazwa, the Bible say they bring, walileta mali zao chini ya miguu ya mitume. Hakuna yeyote ambaye alifosiwa kuleta title deed. Hakuna ambaye alifosiwa kuleta milioni, walileta yote. And the Bible says walikuwa wanagawa kwa yule ambaye hana, wale ambao hawana chochote. Ni kwa sababu wamepokea ile roho ambaye ni ya kumpenda Mungu, wamepokea ile roho ambayo ni ya imani kwa Yesu, wamepokea ile roho ambayo ni ya kuwaongoza kutoa. Kwa hivyo we are not the church of Jesus, hayuko tena chini ya sheria, ni kwa neema. Hata mtu akitoa shilingi 1 ni neema, eh? Lakini mchungaji akiona shilingi atakemea huyo mtu, anamwambia kwa hii kanisa langu my friend, hii kiti nilinunua pesa mingi, unakuja kutoa kukaa hapa na unatoa shilingi 20 bob. Ni heri uende. Na unaona mchungaji anafukuza mtu juu ametoa 20 bob. It means that church is not the church of Christ. It is the church of pastor. The church of Christ, we give because of grace, not under the law. Amen. Kwa hivyo mimi nimemaliza mahali pale, na hilo neno basi lilikuwa ni la kanisa la Kristo. Kwa hivyo mjue ya kwamba we are under his grace, the church of Christ ambayo ni kanisa la Kristo, basi liko chini ya neema, si ya sheria. Sheria tumeambiwa na Paul ya kwamba Yesu alitindikwa pale msalabani na akatukomboa, akatuondoa kwa sheria. Isaya mwenyewe, Isaya anawaambia kwa sababu nyinyi Wanaisraeli walikataa, kwa sababu mmekataa mausia ya Mungu, anawaambia katika Isaiah chapter 10 verse 27, the day is coming, eh? The day is coming when, hiyo wacha tusome, sijui kama na quote mzuri. Isaiah 10 verse 27. Isaiah 10 is quote tu, maana haikuwa kwa memory sana. Isaiah 10:27. Isaiah anatafsiri kuhusu Yesu Kristo. 10. Isaiah 10 Yeah.
Break the yoke.
That word. Isaiah 10:27. Ya kwamba 27 nasema, nitasoma kwa Kiswahili. Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka mabegani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Eh? Unaona Isaya anasema kwa sababu hao wana wa Israeli wamepuuza. Sasa anatafsiri kuhusu Yesu Kristo. Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka mabegani mwako. Kwa hivyo ile mizigo ambayo tulikuwa tumebebeshwa ya sheria itaondolewa na Yesu Kristo, na Yesu ndio mwenye mafuta, ya kwamba na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Ya mtiwa mafuta. Mtiwa mafuta ni nani? Anointed ni Yesu Kristo. Kwa hiyo, so there are people who have been yoked by their bishops. There are people who have been yoked by their prophet. There are people who have been yoked. Ni nani ambaye amekuwekea nira kwa shingo yako, amekufunga hivi? Ndio maana anakutishianga with Malachi. Every time Malachi, every time Malachi. So hiyo ni nira umefungwa, unaogopa. So unatoa kwa sababu ya uoga. Eh? But in the Church of Christ we don't give because of fear. Lakini we see people, they sacrifice because their pastor has poured fear to them. So mtu anakuja anauoga, nisipotoa fungu la kumi mimi milango ya mbinguni itafungwa. So mtu kama huyo, Biblia inasema in Revelation, ni Revelation, waoga watafanya nini? Hawataingia mbinguni. In Revelation ya kwamba waoga hawataingia mbinguni. Na wewe unatoa kwa sababu umetishiwa na uko na uoga, kwa sababu pastor amekutishia uoga. Kwa hivyo mbinguni hautaingia. Yesu alikuja kutuondolea nira, na sasa tunaona kanisa limewekwa nira na viongozi. So ninashukuru kwa hiyo, na Mungu akaweze kubariki andiko lake in Jesus name.
Amen.
Amen. Amen.